Mauaji baina ya mtu na mtu au mtu kumuondoa uhai mwenzake na wengine kufanya vitendo hivyo kwa watoto inadaiwa kuongezeka hasa katika kipindi cha miezi michache iliyopita katika maeneo mbalimbali nchini. Sababu kubwa ikitajwa ni wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, huku wengine wakifanya hivyo wakitaka mali za wazazi wao. Takwimu za Oktoba 2021 zinaeleza kuwa wanaume 750 waliwaua wake zao, ambao 74 kati yao walijiua, huku wanawake walioua waume zao wakiwa ni 158, huku 39 kati yao wakijiua baada ya kutekeleza mauaji hayo. Ni Ijumaa katika msikiti wa Mohamed wa Sita, Kinondoni Muslim jijini Dar es Salaam. Baada ya swala ya Ijumaa, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ally akihutubia waumini walioshiriki swala msikitini hapo, analaani mmomonyoko wa maadili ikiwemo tabia iliyojitokeza hivi karibuni katika jamii ya kuua na kujiua.
Unajua mafunzo ya Uislamu, hawezi mtu akajiua mwenyewe ovyo, hawezi akathubutu kumuua mtu mwingine au kumsumbua mtu mwingine, hata kumuudhiudhi mtu tu katika Uislamu haitakiwi, sikwambii kumuua. Na Uislamu unasema ndio unajua mwenyewe, basi huyu anakufa kafiri. Man qatala nafsahu mata kafiran, anayejiua mwenyewe basi huyu anakufa kafiri. Ndio maana yule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nina hali yangu ya maisha si nzuri, labda ningekuwa nikaondoka katika ulimwengu nikaelekea akhera ingekuwa bora zaidi. Akamwambia kama fundisha dua, muombe Mwenyezi Mungu akujalie ule uhai mrefu, Allahumma ahyini idha kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Viwili, Mwenyezi Mungu nipe maisha marefu ya kuishi, pale nitakapoona kuishi zaidi kwangu mimi katika ulimwengu kuna kheri, kuna ubora, na nifishe utakapoona kufa ni bora kwangu.
Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ally anawataka waumini kujitafakari ni makubwa kiasi gani wanamkosea Mungu na wao washindwe kuvumilia wanayotendewa.
Wewe ibada zako chache, safari ndefu za kwenda hujui utakutana kitu gani, alafu kujitanguliza au namuua mtu mwingine, kuna maudhi gani makubwa mpaka yafikie mahala mpaka ujiue au muue mtu mwingine? Maudhi gani hayo makubwa? Mbona wewe unamfanyia maudhi makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Uswali maudhi makubwa Mwenyezi Mungu. Una pesa chungu mzima, uende kuiji. Hija imefika, wanatangaza mashehe makhatibu kama hao, kuna Sheikh Jongo, Sheikh Sitego wanazungumza, wewe hata usikilizi, hutaki kwenda kuiji. Man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut in shaa yahudiyan au nasraniyan.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.